Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye, na kubwa zaidi hii leo ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limetoa tamko kuhusiana na sikukuu ya Christmas. Endelea kuwa nasi. Katika kuelekea kusherehekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limewataka wananchi kutoa taarifa za uhalifu kwa jeshi hilo ili hatua za kudhibiti uhalifu zichukuliwe mara moja. Rai hiyo imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni ACP Charles Kenyela wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Kamanda Kenyela amesema mpaka sasa jeshi la polisi katika kupambana na uhalifu limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano wanaojihusisha na biashara ya kujiuza kimwili na utapeli katika wilaya hiyo. Aidha, katika hatua nyingine, Kamanda Kenyela amewaomba wananchi kuwa makini na marafiki watakaojumuika nao katika kipindi hiki cha sikukuu ili kuzuia madhara yatakayoweza kujitokeza. Zaidi, huyu hapa Charles Kenyela anazungumza.
Katika hali hii ya kuelekea kwenye sikukuu hizi, tunawaomba wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi, waliamini na kwamba watoe taarifa wanapoona kuna dalili za watu au kikundi kinachotaka kufanya uhalifu, ili hatua za haraka za mara moja ziweze kuchukuliwa. Wananchi pia tunaomba wawe waangalifu katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye sikukuu. Lakini tulikuwa tunawaomba pia wananchi katika kipindi hiki, sisi kama jeshi la polisi katika dhana ya ulinzi shirikishi na polisi jamii, tunashirikiana na wadau wengine katika masuala ya ulinzi. Kwa hiyo vikundi vya ulinzi shirikishi, makampuni ya ulinzi na kadhalika ni miongoni mwa wadau wetu. Kwa hiyo pindi watakapokuwa wanaona doria ambazo ni shirikishi, aidha kwenye magari ya makampuni ya ulinzi, yani security groups, watakapoona kuna askari wetu wa polisi wasishangae, ni katika kuimarisha doria. Aidha watakapoona pikipiki zinatembea huku kukiwa na aidha askari polisi au kutoka kampuni ya ulinzi na mwingine nyuma ambaye atakuwa ni shuta, basi wasishangae. Jeshi la polisi linatoa tahadhari kwa wananchi, hasa ambao hupenda kustarehe kwenye mabaa pamoja na sehemu nyingine za starehe, kuwa waangalifu na aina ya marafiki wanaowachagua. Nimetumia neno aina ya marafiki wanaowachagua. Hii haijalishi kama ni mwanamke au ni mwanamume, ili kuepukana na madhara ambayo yamekuwa yakijitokeza ya watu kufanyiwa utapeli na wakati mwingine hata kufanyiwa madhara makubwa kwa hadaa ya kimapenzi. Sasa msako mkali unaendelea ili kubaini watu wengine wanaofanya biashara hii ambayo ni ya kujiuza kimwili.
Wasanii mbalimbali wa nyimbo za Injili wameiomba serikali kusimamia kazi zao ili kuepuka wizi ambao sasa licha ya kuwa kero lakini pia unawasababishia wakose kipato kinachostahili. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mwimbaji wa muziki wa Injili Bi Upendo Kilahiro wakati wa mkutano wa wadau wa muziki huo, ambapo ameiomba serikali na wadau wengine kuendelea kuunga mkono kutatua tatizo hilo.
Mkutano wa Chama cha Muziki Tanzania. Mkutano huu utakuwa ni msaada kwa watu wengi, hasa walio katika muziki, kwa sababu utawafungua ili kujua haki zao zilizo nyingi. Kazi zetu tunaibiwa sana na inatuumiza sana, kwa sababu mtu anakosa maendeleo ambayo ilikuwa ni haki yake kwa sababu ya kazi zake zimeibiwa. Unaenda nje ya mipaka yetu ya Tanzania unakuta kazi zetu zipo ambazo ni feki, sio zetu. Nje ya mikoa ya Dar es Salaam ambako ni mbali, labda mwimbaji afiki kwa urahisi, kazi zetu zipo, watu wanauliza kazi lakini hawapati ile ambayo ni original. Lakini mwisho wa siku mwimbaji ndo anayeumia kwa sababu haendelei, apige hatua kwa sababu haki yake imepotea. Kwa hiyo inatuumiza, ni kilio kwa kweli.
Kwa upande wake, rais wa chama cha muziki wa Injili Tanzania CHAMUITA Bwana Ado Novemba amekiri kuwepo kwa tatizo hilo la wizi za kazi za wasanii na kuongeza kuwa chama hicho kitaendelea kushirikiana na serikali kuweka njia mbadala za kudhibiti janga hilo ambalo limesababisha usumbufu na kero kwa baadhi ya wasanii.
Injili umefikia kwenye sekta ambayo sasa biashara inafanyika kwa sababu Zamani watu walikuwa wanapiga tu kujifurahisha pamoja na kumwimbia Mungu, lakini kumbe wamegundua kwamba mziki wa Injili pamoja na kwamba wanamwimbia Mungu pia ni ajira tosha. Na nafasi ya mziki wa Injili kubwa, nchi yetu ina watu takriban milioni 40. Sasa kwenye kazi tu ya mziki wa Injili peke yake, ukisema uuze kazi milioni 10 za shilingi 1000 moja, maana yake wewe mwanamuziki anapata bilioni 10. Yaani bilioni 10 kwa kazi milioni 10 tu kwa Wakristo peke yake. Na hili limekuwa ni jambo ambalo mnaweza mkaliona kwa hali kubwa. Hata dadangu Bahati Bukuku hapa ni shahidi wa haya mambo, kwa sababu tumekuwa tukifanya research wote na tukizunguka wote nchi nzima tukiangalia zile kazi ambazo zinafanyika. Imekuwa ni kazi ambayo kiukweli si kazi ndogo, lakini ni kazi kubwa. Sisi tunasema serikali isikimbilie tu kwenye stika peke yake, lakini pia waangalie zile video ambazo zinapigwa kwenye mabasi, kwenye ndege, kwenye baa, kwenye sehemu za kuazimisha mikanda ya video, lakini vile vile waangalie kwenye vibanda ambavyo vinachoma CD. Na wanaoongoza wengine ni Wakristo kabisa. Anatoka kanisani anasema nataka unichomewe wimbo wa Bahati Bukuku, Rose Muhando, nichanganyie kwenye CD moja, bila kujua kwamba ule ni wizi wa kazi za sanaa, na anapoiba pale hata ingia mbinguni kwa sababu ni wizi kama wizi mwingine. Kwa hiyo tunaomba mtufikishie ujumbe huo kwamba hata kuchoma CD pia ni wizi. Tumejipanga kuelimisha watu wetu, na mfano siku ya leo namba 1 ni kutoa elimu kwa wanamuziki, kutoa elimu kwa wadau wetu kwamba sasa kuna swala zima la stika, lakini vile vile tunatoa utaratibu mzima. Utaratibu mzima ambao tunaotoa leo ni wanamuziki kujua haki zao, hasa haki miliki, lakini vile vile kupata mafunzo ya kuwekeza kwenye maisha yao ya baadaye. Ndio maana mkiingia ndani mnakuta kuna watu wa LAPF tunao ndani leo ambao watakuja kuwafundisha watu namna ya kuwekeza kwenye maisha ya baadaye na hata kuwakopesha nyumba wanamuziki na wadau wetu mbalimbali. Pia tuna waandishi wa habari za muziki, nao ni sehemu yetu pia. Kwa hiyo hata nyinyi ni sehemu yetu.
Akizungumza katika mkutano huo, meneja wa mfuko wa pensheni wa LAPF kanda ya Mashariki, Bwana Lulialia Sai, amesema mfuko huo unathamini mchango wa wasanii hao na kuongeza kuwa lengo la kudhamini mkutano huo ni kuhakikisha kuwa wasanii mbalimbali wanapata elimu na kuwasaidia kupata mikopo mbalimbali ambayo itawasaidia kuendeleza maisha yao hususan katika fani ya sanaa.
Lengo la mkutano huu ni kwa ajili ya kuwafundisha watu kuhusiana na umuhimu wa watu kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii, kwa maana ya kwamba waweze kupata kinga ya majanga wanapokuwa wamepata hayo majanga. Kwa hiyo lengo hasa ni kuhamasisha watu wajiunge, kwamba sio lazima mtu awe ameajiriwa ndio anaweza kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hata mtu aliyejiajiri anaweza kujiunga na akawa mwanachama akachangia and then akafaidika na mafao ya mfuko wa pensheni wa LAPF. Watu watakapojiunga watanufaika na mafao ambayo yanatolewa na mfuko wa LAPF, kwa sababu katika ile akiba ya hiari mtu akichangia anaweza baada ya mwaka mmoja akachukua akiba, nusu ya akiba yake kwa ajili ya mambo ya maendeleo ili iweze kumsaidia. Lakini vile vile akifikisha umri wa kustaafu analipwa yale mafao, ile michango ambayo amechangia pamoja na riba ambayo tunatoa riba nzuri sana, na kwa hiyo tunahamasisha watu wengi waweze kujiunga ili waweze kunufaika zaidi. Labda ni kujaribu kuwaelimisha Watanzania kujua umuhimu kwamba tunapowaibia hawa wasanii ni kwamba tunawarudisha nyuma. Kwa hiyo labda ni swala zima la kuungana na kujaribu kutoa elimu. Kwa hiyo sisi kama taasisi.